Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Yaweke maneno haya katika muktadha wake. Tambua mbinu mbili za lugha katika dondoo hili. Eleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya na fafanua umuhimu wa mandhari ya dondoo hili. Tuko ukurasa upi? Kwa hivyo tufungue ukurasa wa 32 tusome.
Sanaa gani huo na dhiki hizo zote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Mtoto hutulii, daima uko mbioni, lakini natija yake haba. Anatazama na kumwashiria. Pamoja na unyonge wangu, mikononi mwangu ulionyesha afya, japo ulikula mchicha wa kuchemshwa kwa chumvi na sima baridi. Walau ilishika tumbo ikakupa sia na sura. Asna anacheka huku anautia uji kwenye kikombe kilivyo kwenye kigoda cha pili.
Haya, vizuri. Kwa hivyo haya ni maneno ya Sara, anamwambia nani? Asna. Walikuwa chumbani mwa Asna kule mjini. Chumbani mwa Asna kule mjini. Hapa ni baada ya Sara kuona jinsi ambavyo Asna alivyokuwa akikumbwa na changamoto nyingi mjini na kumtaka arudi kijijini naye. Asna anakataa kwa kuwa alikuwa ameelimika na alikuwa anataka kujitegemea binafsi. Kwa hivyo ukitaja ni nani anamwambia nani? Ni Sara na anamwambia Asna, nilikwambia mahali, si ndio? Mahali tukasema ni chumbani mwa nani? Mwa Asna kule mjini. Kwa hivyo ukisema chumbani mwa Asna unapewa, ukisema ni kule mjini unapewa. Kichocheo cha kauli hii, yani kilikuwa kinaendelea kauli hii ikisemwa. Unasema kuwa ni baada ya Sara kuona jinsi Asna alikuwa amemwambia arudi wapi? Kijijini, naye Asna akakataa. Si alikataa? Akamwambia nataka kujitegemea kwa sababu alikuwa ameelimika. Swali la pili, tambua mbinu mbili za lugha katika dondoo hili. Mbinu ni wakati unaambiwa mbinu hapa unazungumzia tamathali za usemi. Je, pale unaona nini? Unaona tamathali zipi zimetumiwa na mwandishi? Je, kuna tashisi? Je, kuna sitiari? Je, kwanza kuna nidaa. Nidaa. Ng'onda, hii ng'onda nidaa. Ukiandika kuna nidaa unaweka kistari na unaweka ng'onda. Ndio hii. Unaona kuna alama hizi pale mwisho, ng'onda. Pia kuna tashbihi, kule kufananisha kwa kutumia viunganishi. Na unaandika alivyokonda kama nini? Ng'onda, ulivyokonda kama ng'onda. Tukirudi tutaeleza umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Kwa hivyo nataka uandike umuhimu wa msemaji. Msemaji ni nani? Nataka huo umeandika hapo majibu.